Drama Queens. Upo wewe, yupo Kajala, yuko Petu, yupo Jacqueline Wolper, na wote wana mahusiano private.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao pia stori zao zinakuwa ni za chini kidogo. Labda umewahi kukaa na yeyote, labda Kajala, tuna mahusiano yake na Harmonize, labda kumshauri chochote kuhusiana na kuja kufunga ndoa, labda wapite Lizypayless Wedding kwa ajili ya kuchukua chukua magauni na suti.
Ni lazima, ni muhimu. Lazima ni washauri. Sasa wataenda duka gani tena lingine? Kama wanafungia hapa mjini, hamna sehemu ya kwenda, ni hapa tu, lazima waje siku ya harusi yake.
Okay.
Kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6. Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana akiolewa. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi inavyoisha. Mimi nitasimama pale na Lizypayless Wedding Mall.
Oh, wow. Na wengine nje ya Kajala.
Yes. Okay, wengine nje ya Kajala tutahakikisha tunawahudumia vizuri sana kwa bei rahisi. Hata kama watakuwa wanasuasua, unajua wabongo nao wanachungulia sana ila tutawasaidia kwa hicho ambacho watakuwa nacho, lakini harusi yao iwe nzuri, ionekane wao. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba nataka nitoe ofa kwa bibi harusi yoyote ambaye yuko karibu kuolewa hivi karibuni, anakaribia kuolewa na hana uwezo wa kujigharamia. Mimi nitahudumia harusi yake mwanzo mpaka mwisho.
Tuirudie hiyo. Ngoja tuirudie hiyo kidogo kwa msisitizo.
Tajua ni rahisi sana.
Lazima awe star tu au
Yeah, okay,
No, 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 no star. Mtu wa kawaida yoyote ambaye anaona anataka kuolewa na ana ugumu kwenye swala la kujiandaa kuanzia mavazi na nini na nini, mimi natoa hiyo ofa leo.
Not a star.
Kisha pia kwa
Okay.
Vigezo ni nini?
Nandy.
Sababu watu wengi hawana uwezo.
Of course miongoni mwa maswali
Awe hana uwezo wa kumudu hiyo, yani kujimudu kunini, kujigharamia mavazi. Unajua kuna wale watu wanakuwa na uwezo wa chini sana, lakini wanatamani kupendeza na duka kama hili.
kujigharamikia. Yeah.
Mimi najitolea hiyo.
Back to Liz, the same question. Liz, kwa upande wako wewe, kwa ambacho amekisema, amesema itakuwa ni ofa kwa watu wa design hiyo. Nilikuwa nimekuuliza.
Hapana, mimi kwanza kitu ambacho natakiwa ujue, chochote ninachokiandika kwenye page yangu hakihusiani na mtu yote. Kinahusiana na maisha yangu au kufundisha watu kwa njia moja au nyingine, na hakihusiani na Kajala kwa namna yoyote ile. Kama nilivyokuambia, mahusiano ya mtu mimi sipendi kuyaingilia. Kila mtu ana uhuru wa kuamua kile ambacho anakitaka yeye. Kurudi kwa Harmonize, me I'm very okay, na nimesema as long as she's happy I'm behind her, me I'm supporting her, kwa sababu hiyo ni furaha yake. Hata mimi ningekuwa na furaha yangu angenisupport, kwa sababu hayo ni maisha ya mtu ya mapenzi, huwezi kuingilia. Mwisho wa siku yeye ndo anaenda kuishi na Harmonize, hamna mtoto anaenda kuishi naye. Kwa hiyo yeye ndo anajua kipi ni bora kwake. Kwa hiyo ujumbe sikumpa yeye. Juma kama alicomment pale afu sikuona. Juma si unamjua Juma mambo mengi.